Mke wangu, kama jinsi nilivyokuambia, huyu ni mtoto ambaye nimemokota mtaani. Nikaona tumsaidie, nimlete hapa nyumbani. Lakini pia nimefikiria nikaona kwamba wewe sasa hivi na mtoto mdogo atatusaidia kazi ndogo ndogo hapa nyumbani kama kuosha vyombo, kupika na kadhalika, eh? Anaitwa Asma, naomba umpokee, sawa?
He, babani. Huyu si mtoto mdogo jamani, hivyo nitafuta kesi mume wangu saizi. Uende jela naanza kubaki peke yangu nile mtoto eh.
Sasa mke wangu, kipi bora? Kumsaidia au kumwacha mtaani aendelee kuteseka? Kwa sababu mimi huyu nimeona kwamba ni mtoto mdogo, anahitaji msaada kutoka kwetu. Kama jinsi vitabu vya neno la Mungu vinavyosema kwamba msaada sio lazima eti umsaidie mtu ambaye ni maskini, umsaidie mtu ambaye ni yatima, hapana. Ila mtu ambaye unatakiwa kumpa msaada ni yule mtu ambaye anahitaji msaada kwa wakati ule. Huyu ni mtoto jamani, ni malaika huyu, eh? Hana makosa yote. Kwa kosa langu mimi kubwa kwamba nimlete hapa nyumbani kuja kukusaidia.
Kwa hiyo kwenye mazungumzo yenu ulivyomuuliza hana wazazi.
Mimi nafikiri uko naye hapa nyumbani, ni mwanao sasa hivi sasa. Huyu hapa huyu mamako sasa hivi huyu, sawa? Hapa nyumbani ni kama kwenu. Haya maswali yote ambayo unayo kichwani kwako utamuuliza sasa yeye. Mimi nimeona kwamba nimsaidie, ni mtoto mdogo huyu, anahitaji msaada. Lakini pia naye pia unahitaji msaada mke wangu.
Haya sawa. Karibu mtoto.
Asante.
Sasa Asma, hapa ni kama kwenu, sawa? Mimi ni babako na huyu nimwona hapa mbele ni mama yako. Unamwona mtoto ni kama mdogo wako. Kwa hiyo kuwa huru, kuwa na amani, hapa ni nyumbani. Sijui unanielewa? Lakini mke wangu unaona kama vile bado hujafungua moyo wako hivi.
Mimi imani na wewe hata sina mume wangu kwa sababu huyu ni mtoto wa mtu, alafu ni mdogo mume wangu. Umeenda kumuokota huko umemleta hapa.
Nyamaza mtoto, shishi, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Kama na mkojo. Basi basi basi. Kumbe nimemkojolea. Kwa unamkojolea? Kwa nini unamkojolea?
Wewe naongea na wewe Asma, mtoto wa mtaani, umepata wapi ujasiri wa kunipigia mtoto wangu?
Amemkojolea.
Kwa hiyo kama kakukojoea ndo nipigie mwanangu. Hivi hapo unapojiangalia una hadhi ya kumpiga mtoto?
Jamani, si mdogo wangu huyu.
Eti mdogo wangu. Unafosi undugwe? Hapa wewe umekuja kufanya kazi, sio kunipigia mwanangu. Umenielewa eh? Mwanzo leo, mwisho leo.
We, baba kasema hapa ni kwetu. We ni mama yangu, yeye ni baba yangu na huyu mdogo wangu.
Hivi mtoto una kichaa eh? Nakuuliza una kichaa? Hayo ni maneno ya mkosaji. Yaani wewe hapo umekuja kwa ajili ya kufanya kazi, bibi upo?
Sasa mimi hapa ni nyumbani. Nitafanya kazi kama nyumbani.
Alafu wewe hayo maneno yako chungu, umenielewa eh? Wewe hapo umekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Hayo maneno mengine hayakuhusu. Umenielewa eh? Mwanzo leo, mwisho leo kunijibu unavyojisikia. Mimi sio mama yako, wewe ni mtoto wa mtaani. Tena mwokoto huko, omba omba mkubwa. Hebu nipe mtoto wangu hapa. Hebu mlete. Mlete.
Haya tena kwa kitu gani hapa mke wangu ambacho kinachoendelea?
Mume wangu ndio maana mimi leo kwanza sio kumpokea mtoto. Anakuja kunipigia mwanangu. Hey! Baba ukitaka hii nyumba ione chungu, naomba mkanye huyo omba omba wako ulomokota huko, akome kunipigia mwanangu.
Baba, mimi hata sampiga kwa nguvu, mmempiga tu hivi, afu analalamika.
Haya, kuna tatizo gani hapa? Huyo ni mdogo wake, anapaswa kumfundisha. Eh? Hizo ni adhabu ndogo ndogo tu. Sasa unachomendi kitu gani hapa? Unachomendi nini?
Ujue na wewe msinichanganye. Tena usinichanganye kabisa, maana unavoweuka kama nje mbwaneti, unaweuka unaweuka. Kwa hiyo yani kwanza na wasiwasi na mtoto asije kawa kwako, unakuja hapo unaniambia tena mtoto nimemokota kwa mtaani.
Umeona sasa chuki zako mke wangu? Umeona sasa chuki mke wangu, unajua na chuki mbaya wewe?
Hebu muache huko, usinishikie mwanangu mimi.
Huyu ni mtoto najua, bado anahitaji ile hali ya matunzo. Huyu ni mtoto najua mke wangu. Nishakwambia kwamba mtoto nimemkuta mtaani mimi, kwamba tumsaidie mke wangu. Haya, anakuwaje tena kwamba awe mwanangu? Ni mwanangu kwa sababu namsaidia. Kwani huwezi kumsaidia mtoto wewe kama nani? Huwezi kumsaidia kama mtoto wako huyu?
Nataka nikuulize swali moja. Ina maana mtaa wote kunakopita ombaomba ni mmoja?
Inawezekana kuna watu 1000, lakini ambaye nimemwona kumpa nani hii ni huyu hapa. Nimpe msaada wangu mimi, anahitaji msaada wangu. Mtoto mdogo kabisa huyu, hana matatizo yote, hana makosa, eh? Pole Mwasuma, sawa eh? Hana makosa huyu mke wangu, sitaki kurudi tena kumpokea, si unanielewa? Mimi ni baba kwenye nyumba, mimi ni kichwa kwenye familia, si unanielewa?
Sasa ninachokuomba mimi huyu hapa simtaki. Naomba mtafutie pa kwenda. Hebu mwache. Huyu simtaki, naomba mtafutie pa kwenda. Hawezi kunipigia mwana, unanipigia mwanangu. Unajua tabu niloipata? Hey, shoga yangu mengia cha kike. Takatafute chaka lingine la kwenda, sio hapa. Upo nyonyo? Ongea na baba yako. Baba yako si ndo wakambo, si mzazi, is up to you.
Hizo ni chuki zako tu binafsi mke wangu, mimi nakwambia. Punguza chuki mke wangu, utakuwa upati baraka kwa Mwenyezi Mungu nakwambia mimi. Walai tena.
Mama.
Nini?
Mama, nimekumisi. Ndio maana hapa nimekuja tuje tupige stori.
Hivi wewe unaumwa? Eti mama nimekumisi, nataka nikaa naye nipige naye story. Upige na mimi story mimi mamako. Hivi una mama kama mie? Na ungekuwa na mama kama mie singekuwaje? Nyo. Mtolee hapa wandazimu wako, msiniharibie siku saa hizi.
Hivi mama ukoje? Nishakwambia nataka nikae na yeye nipige na yeye stori.
He? Sasa lazima. Sitaki kukaa na wewe.
Baba kasema yeye ni mama yangu. Nataka nikae na nani sasa?
Ndo sitaki sasa. Yaani uko na kuelekea ndafuta kipigo wewe.
Hujanijua, utataka. Mama.
We, usinishike.
Mama.
Asma usinishike, mimi sio mama yako. Toka hapa.
Utataka tu mama.
Toka, mimi na nani mama yako hapa? Mimi sio mama yako.
Mama.
Asma. Asma, Asma. Omba omba ananishika jamani, bara hili mume wangu kali. Yote kataka mume wangu. Mtoto kinyang'anizi wewe. Nani mama yako? Nani mama yako?
Mama.
Nani mama yako? Asma atakupiga. Nani mama yako?
Hey, hai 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 hai. Kuna shida gani tena hapa?
Mbona ulivyokuja?
Mama.
Niache.
Tu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Babako hapo, nenda. Nenda kwa babako.
Utandondosha.
Mtoto kinyang'anizi kama kitu gani?
Baba, mimi nipo nacheza mama yangu.
Wewe sogea huko.
Sawa kabisa.
Mamako nani?
Sasa mke wangu mbona kama unamnyanyapaa mtoto jamani? Hebu ngoja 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 kwanza sima bwana.
Hebu mshikilie kwanza mtoto nisije nikatafuta kesi saizi ya jioni jioni.
Ngoja kwanza.
Asma.
Mke wangu mbona kwa hivyo jamani mke wangu? Unajua unachofanya si kitu sahihi kabisa. Unanikosea mke wangu. Huyu mtoto mdogo kabisa. Anakuja cheza na wewe alafu unajikuta kwamba wewe ukosea matawi ya juu, eh? Mke wangu huyu anahitaji mapenzi.
Mme wangu, nilikwambia na shida na watoto kwanza, nataka nikuulize swali. Nilikwambia na shida ya watoto humu ndani. Nilikwambia na shida kucheza na mtoto. Nikicheza nawe inatosha. Ili balaa ulipoenda kulitoa naomba ulirudishe ukoko. Sitaki balaa ndani ya nyumba yangu.
Hivi unajua kwamba huyu ni mfano Anfal akikua. Anfal atakuwa na tabia hizi hizi, atataka kucheza na wewe kama jinsi huyu anavyotaka kucheza na wewe. Sasa unapofanya hivi unanikosea, unamkosea Mwenyezi Mungu.
Ushasema nisikilize. Nisikilize, ushasema Alfa. Hani ni mtoto wangu mimi. Huyu ni wa nani?
Huyu si mwanao kabisa, ulisema kwamba huyu kama mwanao huyu anahitaji msaada wako.
Hey! Baba usiniletee uchoyo kwenye nyumba yangu. Na mtoto huyu mmoja, nadhani unamjua. Huyu ulikuwa mtoa baba. Kama ni wa kimada wako, naomba mrudishe kwa kimada wako. Mwambie mke wako kakataa.
Unaona sasa unavyozidi kunikosea. Kila siku unaona neno hilo hilo moja mke wangu. Nitakutonga makofi mke wangu.
Unaanzaje? Mimi ndo nishasema hivi, huyu mtoto awe wako, awe omba omba, awe nani, mtajua na wenyewe. Simtaki humu ndani, nimemaliza. Na humu ndani sitaki aingie, nimemaliza.
Mama Anfal unanikosea sana Mama Anfal. Unanikosea sana Mama Anfal. Haki ya Mungu Mama Anfal nitakupiga vichwa vingi mwanamke wewe. Unjui vizuri mimi. Anachokoza vita vya kisambaa huyu mwanamke huyu.